Uongozi wa Chuo Kikuu Cha Dar es Salaam nchini Tanzania imewasimamisha masomo wanafunzi sita ambao pia ni viongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho DARUSO. Hatua hii imekuja siku moja baada ya waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako kuagiza uongozi wa chuo kikuu kuchukua hatua kwa wanafunzi walioitisha mgomo ikiwa wenzao hawatopata mkopo. Awali, serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ilitoa taarifa ya kuipa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu saa 72 kutoa mikopo kwa wanafunzi, la sivyo wataandamana hadi nje ya ofisi za bodi hiyo. Hatua hii ya DARUSO imetokana na kuwa baadhi ya wanafunzi hawakupewa mikopo tangu chuo kifunguliwe. Juhudi zetu hata hivyo za kumpata waziri wa elimu kuzungumza zaidi kuhusu swala hili hazikufua dafu, lakini msemaji wa wizara ya elimu alisema kuwa waziri alikuwa ameshatoa taarifa yake na hakuwa na lolote la kuongezea. Na ili basi kuzungumzia swala hili zaidi, tutazungumza na Joseph Malekela ambaye ni mmoja wa wanafunzi waliosimamishwa shule chuo na pia ni waziri wa mikopo katika serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Joseph. Tukianza kwanza, mlisema kesho mtaandamana ili kusukuma kupata mikopo ya wanafunzi wenzenu kutoka bodi. Hii ni hatua mwafaka kweli?
Asante ndugu mtangazaji, kama ambavyo umezungumza, serikali ya wanafunzi katika kusimamia wajibu wake katika kutekeleza majukumu yake ilikuwa inaangalia kwamba wanafunzi kadhaa bado wana madai kadhaa, kwa hiyo ikatoa msimamo wake kwamba ndani ya muda fulani mambo fulani yawe yametekelezwa. Si lengo halikuwa ni kuleta vurugu ama kuandamana, na kufanya hivyo kwa kweli isingelikuwa ni hatua mwafaka, lakini kwa sababu kulikuwa kuna mazungumzo kadhaa hayakuwa yamefanikiwa, hatua hiyo ni kama kupelekesha huu mchakato uende haraka zaidi. Lakini tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kuna hatua zimechukuliwa ambazo ni za msingi na tayari wanafunzi wameanza kupata stahiki zao. Kwa hiyo pamoja na hatua hii ambazo zimechukuliwa za kusimamisha baadhi ya wanafunzi, lakini zile madai ya msingi baadhi yameanza kutekelezwa kiasi kwamba hakuna umuhimu tena wa kufanya vurugu, na tumeshawaambia wanafunzi kwamba watulie kwa sababu madai yao yameshatekelezwa baadhi, na mengine serikali imeahidi kuyatekeleza siku za usoni.
Aha. Naam. Aha, kwa hiyo unavyosema yametekelezwa, yametekelezwa kuanzia lini? Yalianza kutekelezwa lini? Leo hii, sio?
Jana na leo, lakini pia serikali imeahidi kutekeleza baadhi machache ambayo yamebakia kabla wiki hii haijaisha.
Haya mazungumzo ya kudai stahiki zenu au za wenzenu zilianza lini?
Ni muda kidogo kwa sababu chuo kimefungua mapema nadhani tarehe 4 mwezi Novemba. Kwa hiyo kama serikali ya wanafunzi wengi wanategemea sana kusoma kwa msaada wa serikali kwa maana ya fedha za kula, lakini pia kulala. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanategemea sana serikali. Kwa hiyo kama fedha zao zikichelewa kwa namna moja au nyingine, kidogo kunakuwa kuna kashikashi fulani. Kazi ya viongozi wa wanafunzi ni kuhakikisha kwamba tuna wasiliana na serikali kuhakikisha kwamba fedha zao zinafika kwa wakati, lakini kuchelewa kidogo kumetuzua taharuki na kiasi kwamba wanafunzi uvumilivu kwa kidogo umewashinda. Lakini tunashukuru kwamba hizi hatua pamoja na kwamba zimekuja katika sura ambayo si nzuri sana, kwa namna moja au nyingine wanafunzi wameweza kupata stahiki zao.
Shukran sana. Huyo ni Joseph Malekela ambaye ni mmoja wa wanafunzi waliosimamishwa chuo na pia waziri wa mikopo katika serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.